Leo tunaona kwa wazee wako kwenye uwanja wetu wa Fort Jesus, labda kuna changamoto yote ambayo kwamba labda waweza kuielezea.
Mwanzo kabla sijazungumza, namshukuru tena Alhaji Alshirem mwenyewe yuko hapa na sisi. Haya ni mambo makubwa sana yuwafanya huyu bwana, lakini watu hawaelewi, lakini watakuja elewa inshallah.
Inshallah.
Tumefurahika kuja kuteza hapa, tuko tangu tukisabu tangu early 70s tuko hapa sisi. Uwanja ulikuwa ni nyasi za natural hizi za kawaida, lakini baada kwa museum ilikuwa tusikie inauzwa, ikawa wale walionunua wakajaribu kupatukua hapa na kufunga ili vijana wa Old Town, vijana kutoka Kisauni, vijana kutoka Feri, vijana kutoka Mtwapa wakawa hawana ruhusa kupita hapa, ikawa haiwezekani. Kwa sisi ni wanati, tumezaliwa hapa, wana wazee wetu walikuwa wakivuka hapa kila asubuhi wakirudi, ilikuwa ni hope. Ikawa hii wanda turegeshewe na tukubaliwe kupita kama kawaida na kuja kuoga. Sasa imevuta mambo, imekuwa yamevuni, yamekuwa mazuri. Kama hivi sasa vijana wako wote wanakuja hapa, wametoka katika kukaa katika vipande vitotoroni kufanya mambo yasiyokuwa sawa, wako hapa masaa mingi. Lakini tusikitika, hii ground imetengezwa lakini nusu, ingekuwa kama mfano wa sambusa, na field ya mpira haifai kuwa na shape hii. Ni field ya mpira kawaida yake tunavyojua huwa square. So twaomba mheshimiwa wetu ambaye ndio mtarajia, twamtaka aende juu na aende juu, Mungu ampe umri.
Yupi?
Bwana Muhammad Sud Machele ni kijana wa nidhamu, ni kijana wa kauli, ni kijana akisema wallahi kwa uwezo wake Allah hutenda. Aje tutengezee unawanda bwana, ni jambo kubwa. Leo tumejaribu kuja kuteza wazee, lakini siku tutawalikia mpira. Kutakuwa na gari itatembea iite wazee ambao walicheza mpira zamani ambao wako hai, wale watangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu ataweka katika makaburi yao, atawapanulia, awajalie makaburi ya kisawasawa na kuwapokea katika Jannatul Firdausi. So bwana Mheshimiwa Bwana Muhammad Sud Machele, twakuomba kwa heshima na taadhima, kwa hisani yako, wewe ni mdogo wangu, mimi nafanya election na marehemu babako. Wakati ule tukipiga kura kwenye mapika tumbebwa, huwa tuambiwa, huwa twaimba hatukukodishwa, ni mahaba yetu. Wakati ule wa Ali Seven. So kwa hisani yako ndio tutengezee uwanda bwana, uwe umejaa, ili tuteze wazee kwa wingi na vijana kwa wingi. Na wewe Mungu akupe umri, akupe na hikma na utaratibu wa kuongoza uongozi, na upande daraja, utoke katika UMP uwe waziri, utoke katika waziri uingie katika ugavana, utoke katika ugavana, yani juu kwa juu, juu kwa juu, inshallah mpaka yaumil masha inshallah.
Na imani kwa message imefika inshallah kwa Bwana Machele. Barakallahu fikum. Asalamu alaykum.
Jazakumullahu khair.
Watu tuende kwa Bajomba.
That is the best.
Hujazungumza wewe.
Mimi niache leo.
Neno moja wema.
Niache leo.
Bajomba anakuja wewe ni katika wale watu wa exercise, lakini hatukukuona uwanjani, labda sababu nini?
Wallahi kidogo problem ya miguu, natamani kucheza na mimi na wazee, manake siwafiki, lakini pia niko katika age ambayo nakaribia huko, lakini problemu yangu kubwa goti ndio lanisumbua sana. Lakini alhamdulillah twashukuru ndugu zetu waliokuja wakacheza, wanatufurahisha na vicheko tu viliokuwako, ambao mtu alikuwa ni mzuri zamani mkali, lakini leo amerudi nyuma kwa ile wakati ulivyopita kwa sababu ya age kubwa. Ushaona basi, lakini pia tufurahi sana, ambao yafurahisha mpaka watoto ambao wanacheza game wakiona wazee wao wanacheza wamefurahi, alhamdulillah. Na ligi nafikiri kesho kutwa ndio twaimaliza siku ya Jumapili, na wamesema siku ya Jumamosi pia watakuja waje wacheze, tuangalie pia bado wazee bado wakalioendelea, tuangalie itakuwa vipi tena.
Barakallahu fikum. Salam, vipi? Amenieleza. Amenieleza. Sasa alikuwa nipitie leo, lakini hivyo nimeshika sana.
Sasa kupitia nini?
Sasa
Labda zitakuja kesho ama kesho kutwa. Nataka sasa zikianza kutiwa.
Sasa na
Alafu na zile za zamani unazo nyingine?
Jumamosi na Jumapili itakuwa siku.
Kwa hivyo Jumatatu zile zitatia.
Jumatatu tutakuwa pamoja.
Sawa sawa. Na kesho siku finali inshallah.
Kesho tutakuwa pamoja. Hata speech yako utazungumza kesho.
Inshallah.
Leo maana
Pamoja.
Salam salam, ahlan. Inshallah khair. Kuona.
Enjoy. Mfunga pia leo.
Ahlan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kama nilivyosema, ikiwa kila baada ya miezi mitatu itakuwa nzuri sana. Itazidi kuleta na wengine pia.
Itakuwa wengi. Very good, very good.
Kabisa.
Enjoy sote.
Alhamdulillah.
Hii age yetu sisi kukutana namna hii neema wallahi la. Hatujaonana na wengine kitambo. Mashaallah. Na tumetoka salama alhamdulillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.